Radio Tuungane, taarifa ya habari.
Karibuni wapenzi wasikilizaji wa Radio Tuungane FM Minembwe, tunawakaribisha kufuata taarifa ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Leo ni siku ya tatu tarehe 16 mwezi Julai mwaka wa 2025. Kwanza tuwatolee mtasari wa habari. Mtihani wa serikali TENASOSP utaanzishwa tangu siku ya 4 tarehe 17 mwezi Julai milimani mirefu ya Minembwe. Hali ya usalama imekuwa heka heka tarafani Masisi, Kivu ya Kaskazini. Nchi ya Syria imeshambuliwa vikali na jeshi la Israel usiku wa Julai tarehe 15 kuamkia Julai tarehe 16 mwaka huu. Haya na mengineyo tumewaandalia. Ndaheshimiwa Justine kwa kwenye usomaji wa habari hizi, Bijirunga Misenyiva na kwa fundi mitambo. Punde kidogo ni habari kamili moja kwa moja.
Habari hizi zitatolewa naye Ndayishimiye Juste.
Kwa habari kamili ni kwamba mtihani wa serikali wa TENASOSP kwa wanafunzi wa darasa la 8 wala WTM utafanyika tangu siku ya 4 tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa milimani mirefu ya Minembwe kwa upekee. Ruhanga Paul Bigangu ni kiongozi wa elimu milimani mirefu ya Minembwe. Wakati mahojiano yake na Radio Tuungane FM Minembwe mchana kati wa leo, amealika wanafunzi hao kushiriki kwenye mtihani huo mida ya saa 3 za asubuhi. Ametangaza kuwa hakuna shuruti hata moja kuhusu malipo, kwani government ya Kongo imetoa malipo kwa wanafunzi hao. Ruhanga Paul Bigangu anaeleza yafuatayo.
Ndiyo, ni kweli. Kesho tarehe 17 mwezi huu wa saba ni siku ambako mtihani wa serikali kwa darasa la 8 utaanzishwa kirasmi kwenye eneo zima la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na kalendari ya shule. Huku kwetu Milimani Mirefu pia mtihani huo utafanyika kwa senta zetu zote ambazo zinapatikana kwa subdivision ya Fizi 5. Message ama habari ambayo tunaweza kupana kwa wanafunzi ni kwamba wajiandae wote, wajitayarishe kuwa kwenye senta zao. Wale ambao wanapatikana Minembwe, santre zao ni mbili, kuna ile ya Kodape Yemi na ile ya Institut Minembwe Parunundu. Fete, na kuna wale wengine ambao wanapatikana Lulenge, kuna senta pa Lulenge, Mchembwe, kuna ingine yenye iko Rubondo, santre Rubondo inapatikana kwa Rubondo penyewe. Kuna senta ingine inayokuwa Parugezi na mwishowe ni senta ya Itundu ambayo inapatikana Pakadegu. Wale wanafunzi wote wajiandae, kila shule, kiongozi na wanafunzi wajitayarishe kwa hali ya kuwa kwenye senta ambako watafanya mtihani wa serikali. Kufuatana na mpango wa serikali kwa jimbo zetu za mashariki, yaani Kivu ya kaskazini na Kivu ya kusini ambazo zimekumbwa na matatizo ya vita na usalama mdogo kwa muda wa kutosha, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua mpango wa kulipia watoto wote ambao watafanya mtihani wa serikali tangu shule la msingi na hawa wa darasa la 8 na hadi wale wa darasa la 4, yaani CGM ya zamani. Mtihani hiyo yote serikali ndiyo inagharamia. Hapo ni kusema kwamba mtoto haombwe kitu chochote, yaani wanaombwa kuwa kwenye senta tu na kufanya mtihani bila malipo yoyote.
Mtafahamu kwamba mtihani huo utafanyika kwenye senta ya Ilundu, Kodap EMI, Runundu, Itundu, Rubondo na Lulenge. Tukibaki eneo la Minembwe ni kwamba viti 35 ndivyo vimepelekwa na watu bado kujulikana kwenye senta ya Madegu mtaani Minembwe, ni kwenye kanisa la WTMC Park.
Duru ambazo tumehojiana mchana kati wa siku ya tatu tarehe 16 mwezi Julai mwaka huu zimetuelezea kwamba mabandia hawa wamejipenyeza ndani ya kanisa hilo siku ya kwanza tarehe 14 Julai mwaka huu. Baada ya kitendo hiki, watenda maovu wamekimbilia mahali pasipojulikana mpaka sasa. Ngazi za usalama zinaendelea na uchunguzi ili watenda maovu washikwe na waadhibiwe vikali. Ndani ya kijiji cha Malinde na Mukinja tarafani Fizi kumefanyika usisimuaji kuhusu unyanyasaji wa kijinsia kwa vijana hata na wanawake kupitia mradi wa kuhimiza vijana wanawake kwa lengo la kutafuta amani na maridhiano hata na amani ya kudumu mkoani Kivu ya Kusini. Ajali ya barabara imeshuhudiwa hii siku ya pili tarehe 15 Julai mwaka huu Pazibiti, eneo la Mongbwalu tarafani Djugu Ituri, mahali ambapo watu 5 wamepoteza maisha na wengine kuyapata majeraha vikali. Ilikuwa mida ya saa 4 za asubuhi kwenye barabara inayoelekea Mabanga Nizi Mongbwalu. Gari hii ilikuwa ikitokea Bunia na kujielekeza Mongbwalu. Duru za mahali zimetuelezea kwamba watu 5 wamefariki hapo hapo na wengine 10 kujeruhiwa vikali. Wahanga wamesukumwa kwenye kituo cha afya cha Mongbwalu ajili ya kuyapata matibabu. Imetokana na hali mbaya ya barabara ambayo imeharibika kutokana na mvua kali ilionyesha maeneo hayo. Duru za usalama zimeanzisha uchunguzi wa kindani ajili ya kujua chanzo cha ajali hiyo. Hali ya usalama imekuwa hekaheka tarafani Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini tangu siku ya kwanza tarehe 14 Julai mwaka huu. Ni wakati kumeripotiwa mapigano kati ya M23 na kundi la Wazalendo ndani ya kijiji cha Bashua grupema ya Banyungu. Hii siku ya pili kumeonekana ukimya baada ya siku nzima ya mapigano eneo la Keuma. Hali hii imesababisha uhami wa raia wengi wakijielekeza mahali ambapo usalama unapatikana kama vile eneo la Lolwa, Yungu wilayani Walikale, Bukombo na Mianja. Hii mnayosikiliza ni Radio Tuungane FM Minembwe ikitangaza kutoka Madegu Center kupitia masafa marefu 96.5 FM. Nchi ya Syria imeshambuliwa vikali na jeshi la Israel usiku wa Julai tarehe 15 kuamkia Julai tarehe 16 mwaka huu. Mziri Faustin amefuatilia habari hii mbali na karibu na kutujia na ripoti ifuatayo.
Imelengwa na mashambulizi mapya ya Israel wakati wa usiku wa Julai tarehe 15 kuamkia Julai tarehe 16, hasa dhidi ya miundombinu ya kijeshi. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amefafanua nia ya Israel. Shirika la haki la binadamu ya Syria limeripoti vifo vya watu 248 tangu Julai tarehe 13 na kushutumu vikosi vya Israel ni ya Syria kuwaua raia zaidi ya 20 kutoka jamii ya Druze tangu kutumwa kwao katika maeneo hayo. Lengo letu, ametangaza Benjamin Netanyahu, ni kudumisha eneo la kusini magharibi mwa Syria kama eneo lisilo na wanajeshi. Hatutaruhusu, ameongeza kusema, kuanzishwa kwa Lebanon ya pili katika eneo hili. Na Jumatano hii asubuhi, waziri wa ulinzi wa Israel kwa upande wake ametoa wito kwa Syria kuacha kwa usalama wa Druze huko Sweida. Kama tulivyoeleza kwa uwazi na kuonya, Israel haitawaacha Druze chini Israel na itatekeleza sera ya kuwaondoa wanajeshi ambao tumeamua, amesema katika taarifa yake. Vikosi vya Syria vinapaswa kuondoka, ameongeza, na ameahidi kudumisha mashambulizi ya kijeshi ya Israel hadi hili lifanyike, akisema kwamba Israel itaongeza kiwango cha maajabu dhidi ya utawala kama ujumbe hautaeleweka. Jeshi la Israel limedai kushambulia kwa mabomu lango la makao makuu ya jeshi la Syria mjini Damascus. Vyanzo viwili vilivyo karibu na idara ya usalama ya Syria vimesema kuwa shambulio la Israel lilikumba wizara ya ulinzi huko Damascus. Jana Jumanne Julai tarehe 15, wanadiplomasia wa Marekani Thomas Barrack alielezea ghasia mbaya katika jimbo la Sweida huko kuwa zinazotia wasiwasi na kusisitiza kuwa serikali yake inajitahidi kurejesha hali ya utulivu nchini humo. Mapigano ya hivi majuzi huko Sweida yanatia wasiwasi pande zote, na tunajitahidi kufikia matokeo ya amani na kushirikishi kwa makabila ya Druze. Thomas Barrack, mjumbe maalum wa Washington nchini Syria, amesema kwenye mitandao ya kijamii ya X, Akinukuu pande zinazohusika katika ghasia tangu siku ya Jumapili.
Asante Byiringiro Faustin kwa ripoti ambayo imetuandalia. Wapenzi wasikilizaji, hapa ndipo tunatia nukta mwisho kwa habari zetu za leo katika lugha la Kiswahili, habari ambazo zimetolewa nami Ndayishimiye Justin kwenye mic, wakati ambapo Birimwa Misenyi walikuwa fundi mitambo. Asante, kwaherini.